My story.
My story.
My story.
Sikiliza stori yangu. Nilipoingia tu nilikutana na Hidaya akitoka huku akilia. Nilimzuia lakini akanisukuma kwa hasira na kusema, sasa tutaendelea na sehemu ya 7.
My story.
Achana na mimi, mshenzi mkubwa wewe.
Hidaya, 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 stop!
Aliongea huku akinisukuma, lakini sikumwachia kwani niliushika mkono wake. Sikuweza kumwachia kwa vile sikujua nini kimetokea na nini kinaendelea. Kutwa nzima tukiwa ofisini tulikuwa vizuri sana. Sasa ghafla tu nakutana naye ananiita mshenzi na kuniambia niachane naye. Sikumuelewa kabisa. Nilimshikilia na kumwambia, stop Hidaya, please stop. Kuna nini? Niambie kwanza kuna nini kimetokea? Nilimuuliza huku nikiwa nimemshika mkono. Unaniuliza kuna nini wakati unajua umemleta nani humu ndani? Aliniuliza kwa ukali huku akinitolea macho. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza namuona Hidaya akichukia. Sijakuelewa Hidaya. Nimemleta nani? Nilimuuliza, lakini akilini nikianza kuhisi anamzungumzia Zawia. Aliniangalia kwa hasira kisha akasema, kwa nini unanifanya mimi kama sina akili? Kwa nini unanipotezea muda kumbe tayari una mchumba mwingine? Aliongea kwa uchungu huku akilia. Kilio chake kilichanganyikana na hasira, na bila kusubiria jibu langu aliendelea, hivi wanaume kwa nini mnakuwa waongo waongo? Kumbe ulishatafutiwa mchumba kijijini kwenu alafu unanidanganya mimi ndo chaguo lako. Kwa nini lakini? Aliongea kwa hasira zilizochanganyika na kilio. Nilimuona ni jinsi gani alikuwa akiumia moyoni. Nikaamua kumtuliza kwanza kwa kumwambia, Hidaya, naomba utulie kwanza tuzungumze vizuri. Nimekuelewa maumivu yako mpenzi wangu, lakini yawezekana umeumia bila kupata uhakika. Unaposikia kitu kinachonihusu mimi, unatakiwa kuniita ukaniuliza kwanza, na sio kujiumiza bure hivi Hidaya. Nilimwambia kwa utulivu, naye alinitolea macho na kusema, yaani unaniambia mimi nimekurupuka wakati mchumba wako mwenyewe ndo kaniambia? Na unavyoniona hapa ni kwamba amenifukuza nitoke ndani kwake. Aliongea Hidaya. Nilishangaa kusikia amefukuzwa. Subiri kwanza Hidaya mpenzi wangu. Unasema amekufukuza utoke ndani kwake? Hebu njoo. Niliongea kisha nikamshika mkono nikaingia naye ndani. Tulimkuta Zawia amekaa sebuleni. Alipotuona tu akaanza kujiliza na kusema, kaka Mobi, kwa nini umemtuma mtu wako aje kunitukana hapa? Ndio maana nilikwambia niondoke zangu kanizuia. Aliongea Zawia huku akilia. Nilimwangalia Hidaya kisha nikamwangalia tena Zawia na kumwambia, Zawia, hebu niambie, ni nini kimetokea hapa? Nilimuuliza huku nikiwa serious. Zawia alimtazama kwanza Hidaya kisha akaongea huku akiendelea kujiliza, kaka Mobi, mimi nilikuwa nimekaa hapa nikiangalia TV. Huyu dada akaingia tena bila hata kubisha hodi. Alivyoniona tu akanifuata na kuniuliza mimi ni nani na ninafanya nini nyumbani kwa mchumba wake. Nikamwambia mimi ni dada yake Mobi, lakini hakunielewa. Aliongea Zawia akatulia kidogo, kisha akaniangalia usoni na kuendelea. Akaniambia nitoke nje kwani hataki kumuona mwanamke yoyote kutoka kijijini akija hapa. Mnajifanya dada zake, kumbe nyie ndo mnaokuja kuiba mabwana za watu. Akaanza kunilazimisha nitoke nje, lakini mimi nikagoma. Hivyo ndio ilivyokuwa kaka Mobi. Alimalizia Zawia huku akiangalia chini na machozi yakiendelea kumtoka. Nilimwangalia Hidaya, nikamwona akiwa katoa macho na mdomo kauachia ukiwa wazi kwa mshangao. Na kabla hata sijasema chochote aliongea na kusema, sasa nimekuelewa Mobi. Nilitakiwa nikuulize kwanza kabla sijapanic. Yaani anavyotwist mambo huyu dada hata siamini. Aliongea Hidaya kisha akatabasamu. Akanigeukia na kuniuliza, Mobi, kwani huyu ni nani exactly? Hebu niambie ukweli. Maana mwanzo alisema yeye ni mchumba wako aliyechaguliwa na mzee, lakini hapa namsikia akikuita kaka. Alihoji Hidaya, lakini kabla sijamjibu Zawia akadakia na kusema, huyu dada muongo kaka Mobi, wala mimi sijasema kama mimi ni mchumba wako. Mimi nimemwambia ni dada yako, nimetokea kijijini. Aliongea Zawia huku akinitolea macho. Nilimwangalia kwa kumtulizia macho kisha nikamwambia kwa utulivu, Zawia, hivi ni kwa nini unaamini katika uongo kuliko maisha halisi? Kwa nini hutaki kujirekebisha ukaishi maisha yako halisi ukaachana na mambo ya uongo uongo? Nilimwambia nikiwa namsikitikia sana. Hidaya aliniuliza tena swali lile lile ambalo aliniuliza mwanzo. Mobi, kwani huyu ni nani? Maana hata siku moja hukuwahi kuniambia una dada. Aliuliza Hidaya. Nilishusha pumzi ndefu kisha nikamwambia, Hidaya, huyu anaitwa Zawia. Ni kweli huyu ni mchumba ambaye baba alitaka nimuoe kwa vile ni mtoto wa rafiki yake kule kijijini. Kusikia hivyo Hidaya akanitolea macho na kusema, kumbe ni kweli ni mchumba wako? Si unaona ulitaka kuni... Kabla hajaendelea nilimkatisha na kusema, Hidaya, muda sio mrefu hapa umetoka kusema umenielewa na ulitakiwa kuniuliza kabla hujapanic.
Mbona unaanza kunitia mashaka tena na wewe? Nilimwambia Hidaya nikimkazia macho kisha nikaendelea. Unatakiwa usikilize kwanza maelezo ya mtu mpaka mwisho ndio react. Umekuwaje na wewe Hidaya? Niliongea kwa msisitizo. Akatulia na kuniambia, samahani, unajua nakupenda sana ndio maana naumia. Aliongea nami nikamwangalia kisha nikamwambia, utakuja kujiumiza bure na vitu visivyoumiza hata kidogo. Nilimwambia kisha nikatulia kidogo. Nikaendelea na kusema, sasa nilipoenda kijijini kumwona msichana mwenyewe, siku mbili tu baada ya kuzungumza naye, nikamkuta akiwa na mwanaume mwingine nyuma ya nyumba yao wakijinafasi. Nikaamua kuvunja uchumba kabisa na baba akaniambia nifanye choice yangu. Niliongea kisha nikamwangalia Hidaya aliyekuwa akiniangalia pia. Nikaendelea na kusema, na choice yangu nimekwisha kuifanya. Choice yangu ni wewe Hidaya. Na baba tayari analijua hilo na hivi karibuni atakuja kwa ajili ya kukuona. Nilimwambia huku nikimshika bega. Aliniangalia kisha akasema, samahani sana Mobi, nilikurupuka bila kutaka kukusikiliza kwanza. Nitajirekebisha. Aliongea Hidaya akinitazama machoni. Nilimgeukia Zawia na kumwambia, Zawia, huyu ndo mchumba wangu niliyekuambia, anaitwa Hidaya. Sasa jiandae, kesho asubuhi tutatoka wote nikakukatie tiketi uondoke kabisa. Sawa? Nilimwambia Zawia naye akaniangalia tu bila kusema neno. Akakurupuka na kuingia chumbani kwa hasira. Wala sikutaka hata kumgombeza kwa alichokifanya, kwa sababu najua kesho tu ataondoka. Hidaya alinigeukia na kuniuliza, sasa huyu alifikaje hapa na alifuata nini? Alinihoji Hidaya, swali ambalo nililitegemea kabisa atauliza. Hidaya, huyu Zawia hakuwahi kukubaliana kabisa na maamuzi ya kuvunja uchumba. Kwa siri akawa anamdodosa baba ili kujua mimi naishi wapi na sehemu gani. Baada ya kujua akatoroka kwao na kuja huku. Niliongea kisha nikatulia kidogo. Nikamwangalia Hidaya aliyekuwa akinisikiliza kwa makini. Nikaendelea na kumwambia, jana wakati narudi kutoka ofisini, nilimkuta amekaa hapo getini akiwa kachoka vibaya. Akaniambia amezunguka siku mbili nzima akitafuta nyumba yangu. Nikamuuliza sasa alifuata nini? Akasema amenifuata mimi. Ikabidi nimwambie ukweli kuwa mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja tena, na mimi tayari ninaye mchumba ambaye ni wewe. Nilimalizia. Hidaya akasikitika sana na kusema, inaonekana huyu msichana anakupenda sana Mobi, lakini tabia yake ilisababisha sikupate. Aliongea Hidaya akatulia kidogo kisha akaendelea, sasa leo mimi nitalala hapa mpaka atakapoondoka huyu msichana, maana kwa tabia yake naona anaweza kukufuata hata chumbani huyu. Aliongea Hidaya. Nilicheka kisha nikamwambia, unamaanisha anaweza kunibaka? Yaani msichana huyu anibake mimi kweli? Aliniangalia kisha akasema, Mobi, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wanawake tuna nguvu sana ya ushawishi. Anaweza asitumie nguvu kukubaka, lakini akakushawishi mpaka ukasema ngoja nifanye. Si mara moja tu, lakini hiyo mara moja ikazaa mengine. Na huyu mwanamke anavyoonekana yuko radhi kufanya chochote akupate. Sasa hapa leo sitoki mpaka aondoke hiyo kesho. Abiria, chunga mzigo wako babwe. Aliongea kwa kirefu. Wote tulicheka kisha tukaingia chumbani.
My story.
Tukiwa chumbani, Hidaya aliutumia muda mwingi kuniomba msamaha kwa maamuzi yake ya haraka bila kuniuliza kulikoni. Lakini nilimwambia asijali, kwani ni kawaida hasa unapoambiwa mtu unayempenda kwa dhati ana mtu mwingine kwa siri. Lakini mimi pia nikataka kujua zaidi kuhusu maisha yake, hivyo nikamuuliza, Hidaya, uliniambia unaishi na mama yako tu, baba yuko wapi? Alitulia kidogo kisha akasema, mimi sijawahi kumwona baba yangu. Mama aliniambia baba yangu alifariki mimi nikiwa bado sijajitambua, na nilipojitambua tulikuwa tukiishi na mama na mama yangu mdogo ambaye naye alishapoteza maisha kwa ajali ya gari. Aliongea kisha akatulia kidogo na baadaye akaendelea, kwa hiyo tupo mimi na mama tu, na aliniambia hatuna ndugu mwingine zaidi ya bibi ambaye naye alishafariki miaka 3 iliyopita huko kijijini. Alimalizia Hidaya. Nikamtazama kisha nikamwambia, naona ni mpango wa Mungu mimi na wewe kukutana, maana historia zetu zinaendana. Niliongea naye akanitazama bila kusema neno, lakini ni kama pia alitamani kujua zaidi kuhusu mimi. Hivyo nikaamua kuendelea na kusema, mimi pia kama nilivyokuambia, sijawahi kumwona mama yangu, kwani alifariki nikiwa bado sijajitambua kama wewe, na sikuwahi kumjua ndugu yangu mwingine yeyote. Baba mwenyewe aliniambia hatukuwa na ndugu mwingine yeyote zaidi ya mimi na yeye. Nilimalizia na Hidaya akanitazama kwa tabasamu kisha akasema, inabidi tujitahidi tuzae watoto wengi ili familia zetu ziongezeke. Tulicheka kwa pamoja kisha nikamwambia, yaani wewe mawazo yako kama ya baba. Baba alitaka niwahi kuoa ili tuongeze ukoo wetu kwa kuzaa watoto wengi. Sasa na wewe unaongea yale yale. Niliongea naye akacheka na kusema, kwani ni uongo? Familia yetu na ya kwenu tukiungana tunakuwa jumla ya watu 4 tu. Mimi na mama na wewe na baba yako. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze kizazi chetu kikue. Aliongea Hidaya. Nilimtazama kwa tabasamu kisha nikasema, haya bwana, umeshinda. Maana wewe na mkweo akili zenu ni zile zile. Niliongea tukacheka na baadaye tukaendelea na mambo mengine ili mradi usiku upite.
My story.
Asubuhi siku iliyofuata tuliamka mapema tukajiandaa kwenda kazini. Tulipotoka sebuleni tulimkuta Zawia naye keshajiandaa. Tulitoka tukajipakia ndani ya gari na safari ikaanza. Nilitaka kwenda kumwacha Hidaya ofisini ili nikamsafirishe kwanza Zawia, lakini Hidaya aligoma na kusema twende wote. Sikuwa na jinsi, tukaenda wote. Tukamsafirisha Zawia kisha tukarudi ofisini kuendelea na majukumu mengine.
My story.
Siku mbili baadaye nikiwa ofisini kwa mara ya kwanza, nilipokea simu ya mama yake Hidaya. Alipojitambulisha nilimwamkia na baadaye akaniambia, "Mwanangu, wewe ndo Mobi?" Aliniuliza na mimi nikamjibu ndiyo. Akaendelea na kusema, "Sasa mwanangu, siku nyingi natamani kukuona, lakini huji, kwa nini?" Alihoji mama yake Hidaya. Kusema ukweli sikuwa na sababu na wala hata sikujua nijibu nini, kwani sijui kwa nini sikupenda kwenda kumuona. Lakini ikabidi nijitetee na kusema, "Mama, kazi nyingi sana mpaka nakosa jinsi ya kutoka kuja kukuona." Nilimdanganya naye akasema, "Unajua kuna mengi natakiwa kuongea na wewe. Kwanza ni kushukuru kwa msaada wako mkubwa, maana nasikia wewe ndio ulilipia matibabu yangu pale hospitali." Alisema na mimi nikadakia na kumwambia, "Mama, hilo ni jambo la kawaida. Duniani huwezi kujua nani atakusaidia huko mbeleni. Kwa hiyo kusaidiana pia ni jambo la kawaida sana." Nilimwambia naye akasema, "Ni kweli mwanangu, lakini sasa naambiwa na Hidaya kuwa siku hizi asiporudi nyumbani anakuwa kwako, na mimi siwezi kumzuia kwa vile alishaniambia kuhusu mahusiano yenu. Lakini sasa mwanangu, mimi nisingependa muendelee hivyo kama mnavyofanya, ukizingatia kuna kitu mimi nilishakiona kwa Hidaya japo hajaniambia." Aliongea kisha akatulia kidogo, na mimi sikutaka kuwa na haraka ya kumuuliza, nikamwacha aendelee. "Kwa macho yangu ya utu uzima nilishagundua mwenzio ni mjamzito." Aliongea na mimi moyo ukanipasuka paa, kwani ujauzito huo umekuja ghafla, maana hata Hidaya mwenyewe hajaniambia. "Mama, unasema Hidaya ni mjamzito?" Nilimuuliza kuthibitisha kauli yake. Mapigo yangu ya moyo yalianza kunienda mbio, kwani hilo lilikuwa jambo jipya kabisa kwangu. Ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kitatokea. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification moja kwa moja kwenye simu yako ya kila episode ninayoiweka. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani, ili kunipa motisha wa mimi kuweza kukuletea vitu vingine vikali. Kumbuka hii ni My Story na mimi ni Director Mo. Ciao.
My story.